Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, thank you so much and welcome. Please don't forget to subscribe. If it's not your first time, thank you so much for coming back. I really love the support that you are showing me. Okay, in today's video, tunaenda kupika pilipili ya kukaranga, and I always make mine very simple. Huwa sitaki kuweka madoido madoido mengi, huwa nataka ikuwe tu simple ndio niweze kusikizia utamu. So without wasting more time, let's get started. So these are our today's ingredients. Tuko na kitunguu maji nimeshakata, tuko na majani ya dania kiasi na tuko na stems za dania. Tuko na maji ya limau ama ndimu, nimetumia limau tatu kubwa, ndio maana maji ni mengi hivi. Tuko na chumvi na tuko na pilipili mbichi na maembe na embe bichi. Pilipili nimezitoa tembe ndio zisiwashe sana, na hili ni embe bichi nimelikatakata ni kiasi tu. Tuko na kitunguu saumu na tangawizi iliyopondwa pondwa ama iliyosagwa. Tuko na mafuta ya kupikia, mafuta ya uto, unaweza tumia olive oil pia. Na tuko na tomato zenye nimesha blend na nimechanganya tomato paste nika blend pamoja. Kitu cha kwanza chenye tutafanya ama chenye nitafanya, nitasaga pilipili na ili embe bichi. Kama unataka kuwasha, unaweza ziweka hivyo hivyo bila kutoa tembe. Nitaziweka hapa ndani. Nitatia na majani ya dania. Na nita blend na limau, sitaeka maji. Tutamimina mchanganyiko wetu. Damn. Tutamimina mchanganyiko wetu hapa. Ndio hii paste yetu ya maembe. Maembe, dania na pilipili mbichi. So tutaanza kukaranga kitunguu chetu. Tutaweka na hizi stems za dania. Kitunguu chetu kikikuwa translucent, tutaongeza kitunguu saumu na tangawizi. Tangawizi. Na tutakoroga, tuache iturn golden brown, ndio pilipili yetu iwe na kala nzuri.
Kitunguu chetu kimekuwa golden brown, so tutaweka blended tomatoes. Na tutanyunyizia chumvi kiasi ndio ivishe tomato. Tutaifinika kama dakika 3 hivi ndio tomato zetu ziive. After 3 minutes tutaangalia pilipili yetu. Tutaangalia tomato haijakuwa pilipili, na tomato zetu zimeshaiva. Zimeiva kiasi. Tutaongeza, tutatia pilipili yetu na maembe. Na tutaikoroga pamoja. Aya, tutapunguza moto uwe wa chini kabisa, alafu tutaifinika tuiache kama dakika 5, hizo pilipili na maembe ziive vizuri na ikauke. After 5 minutes tutaangalia pilipili yetu tuone kama imekauka. Ndio hii moto, na tuiache ipoe kabisa. So ni baadaye kiasi, na pilipili yetu ndio hii imeshapoa. Nitaiweka ndani ya hii container. Ndio itakuwa rahisi kuistore, niwe naweza tumia polepole. So pilipili yetu ndio hii, iko tayari. Na pilipili hii unaweza ila na wali, unaweza ila na viazi, unaweza kula na sima pia ukitaka. Yaani unaweza kula na kila kitu juu ni tamu, si kali sana. Ni tamu sana pia. Thank you so much for watching. Asanteni tu sana. I hope mtajaribu hii recipe ya pilipili, ni rahisi tu sana. And see you in my next video. Bye.